Mimi na mke wangu ni kitu kimoja. Kama unamwambia huyu kitu na mimi lazima nikijue. Huwezi ukatoka hapa eti umchukue mke wangu ukazungumze naye faragha. Kama ni mtu mbaya je? Na hiyo sura yako umefunika uso, mimi nitajuaje? Haiwezekani bro. You can't take my wife here. Bro, never. Jitu, niletee huyo mwanamke haraka. Mbona unachelewa wewe? Bro, sitaruhusu hata kidogo umguse mwanamke wangu. Yaani ukimgusa huyo mwanamke ni sawasawa umenigusa mimi katika sehemu ambayo kwa kweli siwezi kuruhusu hata kidogo mwanaume mwenzangu aniguse. I give you a last chance. Usije ukaniharibia kibarua mjomba. Ndo nategemea ugali hapa, nile ugali nishibe hapa hapa. Kwa hiyo nakuomba unipishe nimchukue huyo mwanamke taratibu kwa mwendo wa madaha nimpeleke kwa bosi wangu. Nipishe. Sitaki. Oh, pisha.
Kitundu mpenzi wangu, mimi huu ugomvi sitaingilia wala sitakusaidia kwa lolote. Nataka uonyeshe wanaume wako kwamba je, wewe ni mwanaume kweli ngangari au ndo wale wa kupokonywa wanawake zao? Pambana uwezavyo, uhakikishe nabaki salama hapa na mke wako sichukuliwi leo. Haiwezekani watu wanichukue kibabe tu, wewe upo, mume wangu upo, wewe unakubalije? Pambana baba.
Unajua mimi ni mwenyeji sana kwenye hii klabu, nakuja mara kwa mara, lakini sijawahi kukutana na bibi ambaye ana sura nzuri kama wewe, una ngozi ya kuglow kama wewe, unaonekana ni bibi ambaye unajitunza vizuri. Sasa mimi nakupenda wewe, lazima niondoke na wewe leo.
Wewe baba sio bure, wewe una takuntaku. Takuntaku inakudovyolika wewe. Na hiyo takuntaku itakupeleka kwa baya, kwa sababu mimi ni mke wa mtu na sijaja peke yangu hapa, nimekuja na mume wangu. Vipi leo unansalandia alafu kibabe eti kwamba eti unataka kunichukua mimi kibabe kwa ishu gani? Kama pesa ninazo, huna pesa za kunihonga wewe. Nina hela kibao, nina uwezo wa kujimudu, najilipia mwenyewe kila kitu hapa. Na huyu mwanaume unayemuona hapa, mimi ni kama mshangazi, namlipia kila kitu anachotaka, namlipia bia, nimemnunulia gari, anaishi kwangu. Kwa hiyo huna chochote cha kunibabaisha. Ni heri angalau ungekuwa labda kijana mdogo mdogo, handsome boy mzuri, ningesema sawa, lakini wewe mzee umezeeka na komwe lako hilo linawaka kama kishundu cha mbilikimo, sikutaki.
Aha, sawa, ngoja tuone itakuwaje. Jitu, yes. Hebu mfunze adabu huyo. Alo, pole sana bwana Shemtoi, nimepata taarifa zako za kusikitisha sana. Kumbe wale mabwana walikufyededa piga sana na hawakutosheka, wakaamua wakutenganishe kati ya wewe na utamu wa ulimwengu. Wamekukata kizazi, maskini ya Mungu. Pole sana ndugu yangu, nimepata hizo taarifa, lakini ila tu nilikosa muda sahihi wa kuja kukuona kwa sababu nilikuwa na vipengele fulani, mara fumanizi, mara hivi, lakini leo nikasema hapana, lazima nijikaze nije nikuone ndugu yangu. Pole sana.
Asante sana mjomba Nchumali. Mimi nashukuru sana kwa kuja kunishabahi na kunijulia hali. Kusema ukweli mimi naendelea vizuri, angalau sasa hivi sisikii yale maumivu makali kwenye kizazi. Maumivu yamepungua kabisa.
Kwa hiyo ndugu yangu Shemtoi, unataka kuniambia kwamba wale jamaa wamebendula kabisa kizazi, bendu bendu kamebaki kapisi tu hivi au maana mbona kama unanitania? Maana mimi sijawahi kuona hiyo situation. Nionyeshe basi kidogo nione.
Kuonyesha sio kweli mjomba, siwezi kuonyesha kila mtu kwa sababu wengine mna macho ya husda. Naweza nikakuonyesha hapa baadaye tena nakuta kizazi kimekauka kabisa, au kizazi kimeyeyuka kabisa, au kimeoza. Maana wengine nyewe wachawi, uchelewe kunipiga jongo. Kama wewe mjomba Nchumali, nikuonyeshe kizazi changu mimi ambacho kimejulika? Haiwezekani. That is big no bro.
Sasa mimi nitaaminije eh? Nitaaminije kama kweli wamekufyekelea mbali kizazi? Nionyeshe basi, mimi nataka niamini kweli kwamba kuna watu wanaweza kufanyia ukatili wa namna hiyo watu. Onyesha.
Hapana, we amini tu kwamba nimeshajangwa kizazi, kwa sababu nishinge kuja hospitali hapa kutembea tu, au tuseme kwamba nimekuja kutalii hapa. Nimeshajangwa kizazi na angalau saizi nishaanza kupona. Full stop. Hakuna haja ya kuanza kuonyesha onyesha watu.
Sawa, afande, vipi sasa kuhusu kesi?
Kesi tayari nishaandaa faili. Kilichobaki ni kwenda tu kuwakamata wahusika na kuwaweka chini ya ulinzi.
Na tayari nilishaanza kufanya hiyo process, lakini kilichonizuia ni hiki cha huyu bwana Shemtoi kupata matatizo. Na kumbuka huyu ndo mtu wa muhimu kwenye hii kesi. Bila huyu huwezi kutoboa, maana yeye ndo ana ushahidi na kila kitu. Kiufupi ni kwamba mwambie tu kwamba without Shemtoi no cases, na dokumenti zote ambazo zimefanya wewe udhulumiwe pesa mjomba Nchumali ninazo mimi. So you have to be cool bro, let me be good. Nikishapona hapa tayari nitasaidiana na afande hapa kuhakikisha wale watu wahalifu wezi wakubwa Sham pamoja na Ozalima wakamatwe, wawekwe chini ya ulinzi na kesi ianze kuunguruma. Nadhani umesikia vizuri mjomba Nchumali. Kwenye hii kesi Shemtoi ndo kama kiungo mshambuliaji ambaye tunategemea ashinde magoli ili mradi tu kesi iishe vizuri na haki yako uipate. Kwa hiyo kuwa mpole tu baba.
Ni sawa, hakuna shida. Maana mimi mwenyewe hapa unavyoniona afande, mimi nimepona kabisa ngangari. Hata leo hii naweza kutoka hapo hospitali na kwenda nyumbani, lakini siwezi kutoka kwa sababu hawa mabwana wananidai fedha, bili sijalipa ya hospitali, na hawawezi kuniruhusu niondoke hapa bila kulipa fedha zao. Ndio maana nimepafanya kama nyumbani sasa. Siwezi kuondoka bila kulipa fedha za watu. Sasa nilikuwa nategemea hiki kikesi hiki tukikimbiza haraka haraka ili tupate fidia zetu. Mimi ninavyopata fedha zangu tugawane kidogo kidogo ili mradi na mimi nipate nafasi ya kulipa bili za watu hapa hospitali. Jamani, naombeni ndugu zangu, hima hima Shemtoi, kama kizazi kimepona basi turudi mzigoni tufanye hii kesi iishe haraka.
Usijali mzee, mimi naishi nikishinda leo tu na kesho hapa hospitali. Basi siku inayofuata kwa kweli hata kama kizazi kitakuwa kijapona vizuri, ila nina uwezo wa kudabwalika popote pale. Nitatoka hospitali hapa.
Sasa mimi nazikika basi. Nazika mgomba. Huu ni mgomba. Wamezika mgomba, wamemwacha mzee Msegena original. Halo, najisikia raha burudani. Angalau nimewatajirisha vijana wangu. Najua Bwana Athmani Kwisho pamoja na mke wake Buju sasa hivi wanaishi maisha mazuri, hawana shida tena ya maisha. Kilichobaki sasa ni mimi kucheza na bwana Hamdala Kiuno. Hamdala Kiuno kaliwa pesa za bure, mshenzi mkubwa huyo, na bado ataiona ya mwana. Bado mchezo wa kinyesi unaendelea. Tunaendelea pale tulipoishia. Huyo
Sam, mbona watu wako kimya kimya tena vipi? Na umesema kwamba ni kazi tu ya kwenda kumalizia.
Mimi mwenyewe ndo nashangaa what happened. Na kweli waliniambia kwamba ni kazi ya kwenda kumalizia. Of course yule mtu alishamkata sijui kizazi, hana uwezo tena wa kupambana. Sasa nashangaa hadi saizi bado hajanipa taarifa toka asubuhi. Saizi jioni inaenda saa 12. Sidhani kama kweli ni kazi ya kumalizia kweli kama walivyosema, kwa sababu isingechukua muda mrefu kama hivi.
Ushawalipa hela kwani?
Ya, niliwalipa pesa yao yote, na kwa sababu waliniaminisha kwamba ni kazi ambayo ya kwenda kumalizia, na mimi sikusita, kwa sababu kama watu wameweza kumkata mtu kizazi, yuko hoi bintabani hospitali, wanashindwaje kwenda kumaliza hiyo kazi? Ni kazi ya kumalizia tu. Mimi niliwapa pesa, lakini sasa napata wasiwasi kwa sababu until this time sijapata simu yao, sijui wanaendeleaje. Nimejaribu kutuma message, nimemtumia ujumbe Apollo Master kumuuliza vipi kazi inaendaje, kimya, lakini message inaonekana imefika.
Yaani hao watu wako hawa, yaani naona kabisa wanakwenda kutufelisha tena kwa mara nyingine. Hawatafanikiwa kwa lolote. Kama hadi saa hii hawajaleta mrejesho wowote, basi hakuna kilichofanyika kwa kweli. Hakuna. Na mimi nilikwambia Sam, hawataweza kufanya chochote hospitali. Hospitali huwezi kuleta ugomvi wa namna hiyo, huwezi, alafu ukatoka salama, usikute washakamatwa maskini.
Hapana, usiseme hivyo Zalima. Mimi naamini kabisa watafanikiwa, lakini kama kutakuwa na changamoto labda ni ndogo sana. Na saizi ni saa 12, ikifika hadi saa 1:30 bado hawajanipa mrejesho, basi mimi nitaenda kilingeni kwao ili nikawaulize imekuwaje ndugu zangu, mbona kimya? Kazi imeendaje? Alafu ndo nitajua kama wamefeli au wamefaulu.
Kitundu.
Abe.
Kitundu pambana Kitundu. Kitundu kaza. Ko? Mame. Ah, huyu atamuumiza sasa. Atamuumiza. Security! Security! We Kitundu.
Atate mpiga baba. Kunyangisi.
We Kitundu usikimbie.
Mshindwe nyie.
Anakimbia. We Kitundu unaacha mbunye. Kitundu.